Wachezaji ni washukuru kwamba wamesema mechi ya Namungo, nikwambie hatuitaki, tunaitaka mechi ya tarehe 12. Kwa hiyo wachezaji walituambia mechi ya Prison hatuitaki, tunaitaka mechi ya Azam, na uliona nini kilifanyika. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, wachezaji wenyewe wanaitaka mechi ya Yanga. Sasa
Tuseme hizi sare mbili mfululizo dhidi ya Tanzania Prison, leo dhidi ya Namungo, dhamira kubwa hata akilini kwa wachezaji ilikuwa ni kuwawaza zaidi Yanga.
Hakuwa wanaiwaza Yanga, lakini ni jinsi ambavyo Yanga wanajinasibu, kwa sababu sisi tulikuwa na klabu kubwa, yani kongwe mbili, Simba na Yanga. Sasa hakukuwa na klabu kubwa nchini. Sasa sisi tunakwenda kutoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa, lakini Yanga bado wamebaki kwenye ukongwe, wanapambana kuifunga Simba, lakini sisi tunapambana tupate ubingwa, twende Champions League ili tukapambane, tujifunze, tuone wenzetu wanafanyaje. Sasa hawa wanaopambana kuifunga Simba na ndio ubingwa wao, tunawaomba waje siku ya Jumapili tarehe 12, cha moto watakiona.
Turahisishe kidogo neno ya ukubwa na ukongwe, maana umesema mnaenda kwenye ukubwa, mnatoka kwenye ukongwe, watani zenu mnaweta bado wako kwenye ukongwe.
Yeah.
Turahisishie kidogo hapo kidogo.
Yani ukubwa wa klabu ni zile qualities, yani niseme kuna vigezo ambavyo vimewekwa na FIFA, vile kuwa na uwanja wako, kuwa na vitu vingi ambavyo ndio vinafanya klabu iwe kubwa. Sasa kwa sisi Simba na Yanga na klabu za Tanzania kwa muda mrefu hakukuwa na timu kubwa kwa sababu hizo sifa hatuna. Kwa hiyo sisi tunaondoka huko sasa kwenda kwenye kuwa klabu kubwa. Sasa wenzetu bado wako kule, ni kama vile ambavyo tunacheza na Mbao. Mbao anaweza kufungwa na Alliance kirahisi, akafungwa na Biashara, lakini kwa Simba anatoa macho mpaka amfunge. Sasa unashangaa nguvu hizi anazotumia kwa Simba, angekuwa anazitumia kwenye ligi kama utaratibu wake wa kawaida, asingekuwa na hatihati ya kushuka.